Kwa kutenga muda wenu na kunipokea. Hii mimi kwangu ni ziara ya kazi ya kawaida ambapo nilikuwa napanga na vitu vinatokea, ratiba nyingine ya kitaifa ikitokea nabadilisha kuona mipaka jinsi ilivyo. Tuna mwingiliano sana mkubwa wa wananchi, tena sio kwamba tu kutoka Kenya, kuna baadhi wengine wanatoka mbali ya Kenya wanapita Kenya, ambao kama ni jambo ambalo tutaliangalia tu kijuujuu, nafikiri ni hatari sana kwa nchi yetu. Wamesema kwamba kuna Waethiopia na wakati mwingine hata Wasomali pia wanajipenyeza kwa kutumia jina la Waethiopia. Tumeona kwamba Waethiopia mara nyingi wao nia yao moja ni kupita na kwenda nchi zingine, lakini hata kama watakuwa wanapita kwa wingi, bado kuna riski fulani, wengine watabaki. Unajua nchi yetu imebarikiwa sana, hata wakijificha kwenye kichaka fulani, wakijificha sehemu fulani, wakakaa baada ya muda fulani, utashangaa tunaanza kuwa na kabila lingine la Waethiopia kama walivyokuwa wamefanya kule. Lakini nia yao kubwa sana ni kupita kwenda nchi za Afrika Kusini mpaka Ulaya. Lakini Wasomali wakipita wawili watatu tu, basi unajua ni threat kubwa sana ambayo inakuwepo changamoto ambapo watu tunaanza kukimbizana. Kwa hiyo tunataka wageni wote wanaoingia nchini, lakini wawe wamepata taratibu zinazopaswa kufanya elimu, lakini pia wananchi waelewe thamani kwamba amani ya Tanzania, ulinzi wa Tanzania ni kwa jinsi mbalimbali ambavyo watu wanatakiwa kufanya. Pia kuna saa zingine tunafikia tu kwamba kuencourage na wao wa Tanzania wakifika mpakani wasisogee nyuma wa ile ardhi iwe ya kwao, wasione kwamba sisi tuna sehemu nyingine huko nyuma, ili kwamba kukitokea kwamba tunapakiwa sasa uvumbuzi kati ya Wakenya na Watanzania kuwe kitu ambacho ni sambamba kinakwenda. Kwa hiyo tumejaribu kufanya hivyo, na mimi nikipata fursa hiyo tena, kwa sababu nitafika Mkinga, nitaweza kuongea na
Kwa ujumla, katika muktadha wa amani na utulivu kwenye mkoa wetu, kwa kweli kwa ujumla tuko vizuri, tuko salama, kuna tishio kubwa, ni mambo ya kawaida kawaida tu. Lakini katika eneo sasa ambalo wewe ndio una hudumu, yapo matatizo kidogo kidogo ambayo na yenyewe sio makubwa sana, tunaendelea kuyakabili, yapo na yenyewe inatokana kwamba mikoa ya mpakani ina sura fulani fulani hivi, sura fulani fulani hivi, uhamiaji haramu, wa Ethiopia tunao tatizo sana, wanakuja mara nyingi sana, wakija hapa wanaweza wakamaliza kile kifungo cha nao, ni matatizo ambayo tunakabiliana nao, lakini vile vile kwamba mikoa hii ya mpakani kwa kawaida wahamiaji haramu wa wengi wengi tu, lakini sisi tuna tatizo la ziada. Tatizo la ziada ni kwamba coastline yetu ni ndefu sana.